Wangu nitampa free release naye. Tumeishi naye vizuri, hajawahi kunivunjia heshima hapa hapa, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Wakaja Lavalava, kazungumza naye kwa mdogo wangu, mimi nakupenda na sitaki kunivunjia heshima. Kama uko tayari basi nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio, unanielewa? Nikamwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na Lavalava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Kuja kuvunja heshima, kuja kukosana adabu, kuja kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu as mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kiburi, watakuleta jeuri. Ndio inakuwa iko hivyo tu. Basi.
Siku ya leo Zoa TV tumepita tukagundua kuwa kuna maswala mengi sana kuhusiana na maswala mikataba kwa wasanii mbalimbali ambao wanaingia kwenye lebo mbalimbali pia. Bana, kwenye maneno ya siku ya leo kuhusiana na ndugu yetu Diamond Platnumz amezungumza mengi sana, lakini neno ambalo naweza kunukuu kwenye maneno yake ambayo amezungumza ni kama jinsi ambavyo umetoka kumsikiliza hapo mwanzo kabisa kuhusiana na swala zima la msanii ambaye alitoka nje ya nchi kwenda kusaini kwenye lebo ambazo zipo nje ya nchi, ikakuta 82% pale ambazo aliwekewa mezani, na hatimaye baadaye anafanya kazi na mambo yakazidi kuwa magumu kweli kweli kwa upande wake, na akaja akaacha mziki kabisa kabisa. Maana kwamba msanii huyo akiingia studio tu hivi makato yote yanaenda upande mwingine, kwa hiyo inakuwa ni maumivu kwa upande wake. Ni kwa sababu ya namna jinsi ambavyo wasanii wetu wanakurupuka na kuona kabisa kuwa wanaweza kwenda kupambana huko nje ya nchi na mambo kama haya. Amezungumza mengi sana kuhusiana na nchi kama United States of America, maana kwamba Marekani pale kuna mengi sana ambayo yanafanyika kwenye lebo. Ukiingia kwenye lebo sio kama jinsi ambavyo huku Tanzania tunafanya. Huku Tanzania tunafanya kishua zaidi, lakini pia tunafanya kirafiki mno, kwa maana kwamba zile 60% ambazo watu wanapiga tathmini kuwa zinaenda moja kwa moja kwa lebo, lakini nyingine ambazo zinabaki ndo zinaenda kwa msanii. Lakini kwa wenzetu wao wanakupigia 82, hizo nyingine ndo utachukua. Sasa unaweza kuangalia namna gani mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa Tanzania pia ni jinsi ambavyo yapo. Lakini pia akazungumzia swala lingine ambalo amezungumza baada ya mwandishi wa habari kumuuliza kuwa vipi kuhusiana na wasanii ambao wanatoka kwenye lebo alafu mnawalipisha fedha nyingi. Akasema kuwa msanii ambaye anamzingua naye pia anamzingua, lakini msanii ambaye anakuja mezani anamwambia bana brother, heshima inakuwa ni nyingi, wanazungumza na kuyamaliza kirafiki kabisa kabisa. Na hicho ndio kitu ambacho kilimkuta ndugu yetu Mbosso. Lakini pia Lavalava amemtolea mfano vizuri sana kuhusiana na yeye, pia alimwambia uko radhi au uko free kuondoka WCB bila kulipa chochote, kwa hiyo amua tu wewe mwenyewe usepe zako na vitu kama hivyo. Lakini unaweza kujiuliza, je, hii confidence anaitolea wapi? Ni kwa sababu yeye hategemei fedha yoyote kutoka kwa msanii yoyote kuendesha maisha yake. Yeye anategemea fedha zake mwenyewe ambazo anazidi kuzitengeneza yeye mwenyewe kama msanii. Hicho ndio kitu ambacho kinampa Diamond Platnumz kiburi kikubwa cha kumwachia msanii bila kumlipisha hela yoyote. Kwa hiyo unaweza kutazama namna gani mambo yalivyo. Akadai kuwa kama angehitaji kulipwa fedha ambayo angetaka kwa ndugu yetu Mbosso, angemkata tu fedha nyingi, kwa sababu kwenye show yake moja Mbosso analipwa zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo angechukua 30 alafu hizo 20 Mbosso atembee nazo. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa miaka kadhaa angekuta ameshamaliza hela yake na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo amezungumza yeye mwenyewe. Lakini mimi kwa mtazamo wangu naweza kulitazama hili swala na kusema kuwa swala la investment kwenye muziki inahitaji moyo, lakini pia inahitaji mtu ambaye anajua biashara hiyo, kwa sababu kama hujui biashara ya muziki huwezi kufanya uwekezaji kwenye muziki, itakugharimu sana na itakusumbua sana kwenye maisha yako. Hayo ni maneno ambayo unatakiwa uyafahamu pale ambapo unataka kuingia kwenye hii tasnia ya muziki, kwa sababu ina vita kubwa, lakini pia inatumia fedha nyingi sana kuhakikisha kuwa unakaa kwenye platform na kufanya makubwa kila siku. Hicho ndio kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ufahamu. Lakini kwenye maneno ambayo nimesikiliza ndugu yetu Diamond Platnumz, unaweza kuangalia pia Aslay anahusika kati hapo, kwa sababu ni mtu ambaye alisaini mkataba na lebo za nje, pia inakumbukwa pia na mataasisi makubwa ya nje, lakini sasa hivi amestack kidogo kuhusiana na swala zima la muziki wake, sijajua kwa nini, lakini pia amevunga sana. Ukifuatilia vizuri ametulia, sio kama mwanzo alivyokuwa anatoa miziki bumper to bumper, lakini sasa hivi amevunga, ametulia zake kimya tu na maisha mengine yanazidi kuendelea. Hapa ni onyo au hapa ni fundisho kubwa ambazo unaweza kulichukua na ukaishi nalo na maisha mengine yakazidi kuendelea. Hii ndio Zoa TV. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, hakikisha tunazidi kujenga familia ya Zoa TV mdogo mdogo na maisha mengine yakazidi kuwa freshi sana tena sana. Tulia hapo ulipo, kuna vingi vingine vingi sana ambavyo vitatua hapa kwenye masikio yako kupitia Zoa TV. Hakikisha kuwa unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, lakini pia unazidi kufuatilia taarifa mbalimbali na update mbalimbali ambazo zinatoka hapa ndani ya Zoa TV. Zoa TV for life.